Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kilindoni Media, mimi ni Mula 28, tuko hapa maeneo ya Kongowe Mzinga, tunapiga stori na mashabiki wa Dar es Salaam Africans kuelekea kwenye paredi kuangalia uondokaji wa Prince Dube. Imekuwa kama surprise. Tutapiga nao stori moja mbili tatu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show hii. Vile bwana, mambo vipi?
Eh bana, niko poa, niambie Mola Mali.
Cha kukwambia bwana, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Imekuwa kama surprise sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Africans, Mgadafi Prince mwana wa mfalme Dube amewaaga kupitia tu kwenye mitandao ya kijamii. Wanayanga wengi walitamani kumuona Prince Dube akiwaaga uwanjani, lakini imekuwa kama surprise. Prince Dube amewaacha rasmi wanayanga na amejiunga na klabu ya kule kwao Zimbabwe.
Kwanza kweli kama wanayanga, sisi wapenda mpira, wapenda burudani Tanzania mzima, tumepata taarifa ilikuwa kama taarifa ya masiala masiala hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku tumeona kama ile taarifa ya kweli, japo viongozi wetu bado hajakuja mbele kutuambia kama mchezaji wetu kweli ameondoka, lakini kwa mwenye macho aambiwi ona. Tumeona picha ambazo zenye mnato ambazo zinaonyesha moja kwa moja Prince Dube hatuko naye tena kwenye ligi Tanzania, ligi ya NBC. Lakini mwisho kama sisi wana Yanga lazima tutoe shukrani kwake. Amecheza katika kujitolea kwenye timu yetu, amefanya ufanisi ambao ulimleta kwenye timu yetu. Hatuna budi wana Yanga kumwombea kule anakokwenda akacheze kwenye ubora kama anacheza Yanga Afrika. Lakini bado tunamkaribisha Yanga Afrika kama nyumbani, akaona kwenda kunafaa kurudi tena Tanzania kucheza Yanga Afrika, na imani watu wa Yanga watampokea kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuja kujitoa kwenye klabu yetu 100%. Unamwona wakati timu inashambulia, unamwona timu ikiwa inazuia. Ni mchezaji ambao kutoka Zimbabwe kwenye klabu yetu ya Yanga Afrika ameacha alama. Ni mchezaji ambaye ameonyesha mfano katika wachezaji ambao wengine watakuja kwenye timu yetu.
Legacy ya Prince Dube inaonekana kama legacy ya Thabani Scara Kamusoko kutokea pale Zimbabwe. Wameondoka Yanga wakati mdundo unawahitaji, lakini wao wakaondoka.
Yes, wanasema msanii mzuri anaacha nyimbo wakati iko kwenye ubora wake. Yeye ameangalia nyakati ambayo alikuwa nayo Prince Dube Yanga Afrika, akaona inatosha kwa sasa, alipotusaidia miaka yetu miwili ya kuchukua ubingwa wa NBC, akaona sasa hapa inatosha kurudi nyumbani. Mimi ngali niuma zaidi Prince Dube ningaliambiwa tumemuuza kutoka timu moja hapa nyumbani labda kumuuza South Africa au wapi, lakini kwa sababu karudi nyumbani kwake, ni mchezaji ambaye inaonekana moja kwa moja ameamua kwa sasa maisha yake kwenda kuishi nyumbani kwao. Kwa kweli tumpongeze katika nafasi ambayo aliicheza. Sisi kama mashabiki wa Yanga hatuna budi, tunatakiwa tukubali, tutatafuta mchezaji mwingine ambaye atapatikana kuja kutusaidia Yanga. Kusema atapatikana kama Dube ni kazi ngumu, kwa sababu Dube ana staili zote. Ana staili ambayo kimpa namba 9 anacheza, namba 10 anacheza, winga anacheza. Ni mchezaji ambaye kwa full package, lakini mwisho wa siku akachagua kurudi nyumbani kwao. Hatuna namna, lazima tukubali.
Ni wazi viongozi wa Dar es Salaam Africans wanaonekana walipambana mpaka hatua ya mwisho kumbakisha Prince Dube, lakini msimamo wake ule ule ulisema kwamba anatafuta changamoto nyingine na changamoto nyingine ni kurudi kwao. Na ni wazi tuseme kuondoka kwa Prince Dube moja kwa moja inaonekana ni njia ya Mosi Ndomwe kujiunga na Dar es Salaam Africans, ni kama inaonekana imefunguliwa hivi.
Nadhani viongozi wetu ni kweli walipambana kumkuonyesha Prince Dube anabaki Yanga, lakini mchezaji kaamua kuondoka. Mosi Ndumwe ni kitu ambacho kitakuwa baki watetesi au ni bado akija kuwa official, kwa sababu viongozi wao ndo wanajua baada ya kuondoka Prince Dube watamwangalia mchezaji gani ambaye anakuja kulisi ile nafasi. Lakini na imani viongozi wetu wana jicho pana, wataangalia mchezaji gani ambaye anakuja kucheza kwenye nafasi zile, na imani tunakwenda kujenga timu bora sana, na ndio maana tukasema mwakani tena. Na maana viongozi wamejiandaa kwa sababu klabu yetu mwaka huu ndio ilikuwa makao mwaka huu kuchukua kombe. Mwakani watateseka zaidi kwa sababu mwaka huu kuna sehemu kidogo tulichukua wachezaji ambao wamekuja lakini hawakuperform vizuri kwenye timu yetu. Kwa nina imani msimu tunaanza nayo 26 27 tunakwenda kufanya balaa kubwa sana ndani ya nchi hii.
Katika kampeni ya mwakani tena, kesho kuna bonge moja la paredi kwanza linaanzia pale Karume kuelekea mitaa ya pale Jangwani, lakini kwenye hilo paredi DJ mkubwa hiyo paredi DJ pale Jangwani atakuwa Mohamed Hussein Tshabalala akiliongoza jahazi baada ya miaka 4 ya ukame, mwaka wa 5 anaingia Dar es Salaam Africans na anakuja kutoa ndoo.
Kwanza mimi ni ipongeze idara ya habari ya Yanga Afrika, inajua kutengeza kitu ambacho kina muonekano katika jamii ya Watanzania na wale ambao wanatufuatilia. Klabu yetu kubwa bado inafanya vitu vikubwa. Ukimwangalia Ali Shabani Kamwe anaweza kukupa kitu kama kidogo, lakini mwisho wa siku kile kitu kwenye klabu yetu kinatupa impact. Ukiangalia kitu ambacho alikiandaa juzi kutoka tu pale klabuni mpaka kufika Meja Isamuhyo, kila mpenda mpira, kila mpenda michezo aliona kitu ambacho kiandaa. Nina imani Yanga Afrika hatuna jambo dogo. Kesho nakwenda kuonyesha tena watu kitu kingine, wataiga sana. Wanatamani kufanya lakini wakati unawakataa. Na imani tutakuja kumaliza mitindo yote katika paredi. Wakija wao hawatakuwa na jipya, sababu ndani ya miaka 5 tunafanya maparedi ya maana sana, ambayo tunachukua basi wa Uganda linakuja.
Wao walijaribu katika miaka ya 90 huko, walichukua Fuso kipindi kwa Mohamed Hussein Tshabalala, ukimpa 1000 anajua umempa 10,000, lakini sasa hivi ni mkubwa, anachokifanya anakijua. Mfano mfupi umeona leo tu rais wa klabu amekwenda kumuunga mchezaji wake ambaye amefungua duka la perfume pale, wana Yanga wote wamejumuika pale kwenda kuonyesha Yanga namna gani inapenda kuthamini wachezaji wake na kutengeneza mifumo ambayo kila mmoja aje kujifunza kwetu.
Dar es Salaam Young Africans ni klabu bora kabisa, lakini inaonekana moja kwa moja kesho paredi Simba anacheza kesho hiyo tarehe 4, ni kama fujo fulani.
Sisi mambo ya Simba hatuhusu. Muda mchache mambo yashakuwa mengi, lazima tufanye jambo moja tumalize, kwa sababu sisi Yanga Afrika tuna vitu vikubwa vya kufanya, kwa sababu Yanga unapofunga msimu tunaanza msimu. Hapa tushakuwa tuna mambo mia kidogo, tuna paredi, tuna usajili wa wanachama, tuna uchaguzi mkuu ambao unakuja, kuna usajili unaokuja. Kwa hiyo hatuwezi kuacha majambo yetu kutambia Simba inacheza, kwa sababu ile Simba sio timu ya taifa, Azam sio timu ya taifa. Timu ya taifa kwa na jambo, majambo yote yanasimama, lakini klabu kuna mtu anachagua anachokipenda. Ukichagua unashangilia Simba, kashangilia timu yako. Sisi ambao ni Yanga tunakwenda kufanya paredi kwa furaha, kile kitu ambacho tulichokifanya ndani ya msimu mzima. Haikuwa kazi ndogo, watu walisafiri kusapoti timu, walikwenda kila sehemu kusapoti timu. Sasa maana yake furaha ndo tunaanzia hapa. Nimsema msemaji anasema kesho paredi, Jumapili wenda pakaliwa pilau la ngamia. Wanachama wote, mashabiki wote wataitwa klabu tukafanya majambo yetu. Sisi Yanga klabu yetu ambayo kwa sasa nchi hii hakuna klabu yote ambayo itakuwa na tamasha, itakuwa na tukio kulipita Yanga Afrika, kwa sababu idara ya Yanga Afrika imetulia, ina mbunifu na wabunifu wa kibuni, wanachama tunalifuatisha.
E bwana, huyu ni Chamunda, ni mwanachama wa Wakali wa Mzinga. E bwana, usisahau Wakali wa Mzinga sifa yao kubwa ni starehe gharama. Ungana nao ili upate starehe. E bwana, bye bye.